Unaangalia Edge Talks.
Naam, hii ni SQF TV exclusively and live. Leo tuko hapa Musoma vijijini, manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. Sijui nimepatia, si ndio hivyo? Yeah. Na hapa ni eneo fulani maarufu sana hapa Musoma. Kama wewe ni mwenyeji wa Musoma na uko Dar es Salaam, nikisema Makojo sio neno ugeni kwako, yani ni neno fulani hivi ambalo umelizoea zoea, yani lipo kwenye akili yako kama wewe ni mtu wa Musoma au mtu wa Mara. Lakini ukifika Makojo mbele kidogo kuna ziwa Victoria, ziwa maarufu sana Afrika, ziwa kubwa Afrika. Kuna wale samaki wanaitwa sato wanapatikana kwenye hili ziwa. Sasa hapa kwenye hili ziwa, yani umbali wa kutoka Makojo mpaka kufikia ziwa hili, kuna eneo, kuna kijiji kinaitwa Chitare. Na leo ndio kipindi chetu cha EDGE Talks kinakufikia mahala popote pale ulipo. Na kipindi hiki lengo lake ni kuzungumza masuala ya vijana. Tunazungumza kuhusu fursa za vijana, tunazungumza kuhusu namna ambavyo vijana wanapambana kwenye maisha kuhakikisha wanafikia njozi zao ama ndoto zao. Na leo niko hapa na rafiki yangu, tunapiga naye story. Leo tutakuwa na mastori mengi sana ya humu ndani, humu ziwani, humu majini. Vijana wanavyopambana kufikia ndoto zao wakiwa majini, uzoefu ni upi? Hili ni ziwa Victoria, narudia tena. Ziwa kubwa Afrika. Hapa ni Musoma, lipo Musoma, lipo Mwanza, lipo Geita. Ni ziwa kubwa Afrika kiufupi. Kwa hiyo nimkaribishe kwanza, tumtambulishe, tumjue. Mimi naitwa Pantaleo Rugwisha, nyuma ya kamera yupo Dani. Tumfahamu rafiki yetu anaitwa nani?
Mi naitwa Wegoro Malima Wilson, mzaliwa wa Chitare.
Wegoro Malima Wilson. Yeye ni mwenyeji kabisa wa hapa Chitare, ambapo nimekuambia ukitembea kilomita chache unafika kijiji cha Makojo, eneo maarufu sana Musoma vijijini na Musoma mjini. Shughuli yako ni ipi ni kubwa hapa Chitare?
Shughuli yangu kubwa ni uvuvi kama unavyoona, ndio.
Yeye ni mvuvi kama anavyoona. Umeanza lini?
Nahisi toka nihitimu shule ndo kazi yangu.
Darasa la ngapi hilo?
Saba, ndio.
Darasa la saba. Unafikiri ni kipi kilikuvutia mpaka ukasema mimi sasa na uvuvi napambania huku huku mpaka mambo yaende?
Hizi kazi bana, tumekuta wazee wetu wanazifanya wakastaafu, wakatuandaa vijana kama sisi, mara tumeshindwa kuendelea na masomo, ikabidi tuingie wapi? Ziwani. Huwezi kuishi tu mtaani, unaweza ukawa kibaka au mwizi. Kwa hiyo ukiwa hapa hivi unajikizi mahitaji yako, unapata kitu cha kufanya na maisha mengine yanaendelea.
Unapata kitu cha kufanya. Yanaendelea. Pengine labda ulikuwa umewahi kufikiria kwamba mimi natamani kuwa mtu fulani tofauti na hii ya uvuvi.
Ndio
Ulikuwa umefikiria kuwa nani?
kwenye kisomo hapa, maana elimu yenyewe mambo yaligomagoma, sasa tukaamua tu tupambane na uvuvi, kina tamani kufika mbele zaidi.
Okay. Unatamani kufika mbele zaidi.
Ndio
Malengo yako kwenye uvuvi, labda baada ya kuvua kwa kipindi fulani unatamani uwe na kitu gani? Yaani mafanikio ambayo unatarajia kuyapata kutoka kwenye uvuvi ni yapi?
mafanikio unayotarajia kuyapata kwenye uvuvi ni kuongeza mitumbwi kama hivi. Unajua ukiwa na boti nyingi unapata kipato kikubwa.
Kingi. Sasa hivi una mitumbwi mingapi?
Ipo miwili, huo hapa na mwingine huko kule.
Ipo miwili. Safi kabisa. Ndio. Sawa sawa. Naendelea kupiga story hivyo za mwanzoni mwanzoni hizo, tumefahamu kidogo kuhusiana na kaka yangu hapa. Nimesahau jina la kwanza, la pili ni Wilson.
Mimi naitwa Wegoro Malima Wilson.
Wegoro Malima. Hiyo Wegoro inabidi ikae kichwani. Haya majina ya huku Majita. Alafu nilisahau kuambia mtazamaji, Makojo ipo Majita. Na Majita iko, hiyo ni kata, si ndio?
Hiyo ni kata, hiyo ni kata ya Chitare, ndio.
Kata ya Chitare. Makojo ni tarafa.
Ni kata
Ni kata. Na Majita kijiji.
kijiji
Okay, alafu Musoma vijijini.
Chitare, kata ya Makojo, Musoma vijijini.
Okay. Sawa sawa. Sasa natamani tupate story za humu majini humu. Uzoefu wa humu majini. Umesema ulipomaliza la saba tu ukazama kwenye haya mambo.
Nikaingia huko,
Kuogelea kwanza vipi?
najua baharia mzuri tu.
Fundi. Labda siku moja ukiwa humu majini umewahi kutokea hali fulani hivi mawimbi nini, ukahisi kama vile hapa kuna namna inatokea ukajitupa majini.
Kwanza kabisa nishazama, ndio
Ushazama. Mwaka gani hiyo?
Muda umeshapita kidogo.
Ni miaka mingi kidogo. Ilikuwaje kwaje? Unaweza ukatupa kidogo ka
Ni changamoto tu, unajua kuzama ni kawaida. Kuna changamoto, unaweza kukutana na upepo mkali akupelekea kuzama, au umebeba abiria wengi. Kipindi hicho tulikuwa tunaishi pale hicho kisiwa hichi.
Kisiwa cha
Ndio nimezaliwa hapo, maana babangu tu alihamia.
Na chenyewe kinaitwa Chitale.
Maendeleo anafanya huko.
Okay.
Ni kijiji na mara hapa kilichotenganisha ni maji, lakini ukienda kwa kule mbele zamani walikuwa wanaita mtu tu anakuja na kufuata. Kwa hiyo ile mvua ya Uhuru ndio ilitawanyisha kisiwa na hiki kijiji kwa kule.
Okay. Sawa, kwa hiyo ilikuwaje kwaje hiyo siku ambayo kidogo nataka kuzama?
Hiyo siku bana nilikuwa mtu mmoja. Nilikuwa nasoza kwenda kisiwani. Sasa niliposoza nilikuwa tungi kidogo.
Kumbe na wavuvi na sio madereva tu wanaoendesha wakiwa tungi, wakiwa wameboost kidogo zile.
Unajua vile vitu vyetu.
Kumbe hadi wavuvi huwa inakuwa hivyo.
Sasa hiyo kasia ikaniponyoka. Ikabidi nifanyeje? Nishuke. Nifuatilie. Kutoka huko kuja kurudi, kuta mtumbu umeshafika mbali.
Kashuka kwenye maji.
Ogelea, ogelea, ogelea wapi? Nikapambana. Mwisho wa siku nikakata tamaa, nikasema sasa hapa si nimekufa kiumbe, acha nife tu. Lakini baadaye roho ikasema hebu endelea. Kapiga nikapiga, mwisho wa siku nikafika. Nikashika mtumbu kwa kule mbele kuna kanali hapo chini. Nikakaa hapo kama risali moja, yaani nimechoka niko hoi. Baadaye nikapanda, alafu watu wananiona tu wanajua huyo si anaogelea, ni mambo yake amezoea.
Amezoea.
Na ningekufa kweli.
Labda anafanya mazoezi.
Labda anapiga mazoezi. Lakini bana ningekufa.
Aisee, pole sana kwa huo mkasa.
Kwa Mungu alinipa tu moyo kwamba jikaze utafika. Lakini nilikuwa nimeshakata tamaa kwamba hapa nimekufa kiumbe, acha nife tu.
Aisee. Aisee, pole sana kwa huo mkasa rafiki yangu. Vipi kuhusu hao wanyama wa majini, viboko, mamba?
Hawa wanyama wamo.
Ushakutana na yupi kati yao?
Sema tu leo naona amechelewa, wanapenda kuja hapa kiboko maeneo haya hapa hivi.
Kiboko. Anakuja kabisa hapa.
Hapa chikavu tena anaibuka hapa hapa kabisa hapa hapa.
Na mnamuona. Hafanyi madhara yoyote.
Hamna. Hamna.
Sasa mtazamaji, na
Maana hawa kiboko wamo aina nyingi, unakuta kuna viboko wengine wa watu, wanafuga watu.
Wanafugwa.
Kuna watu wanamiliki viboko. Kama mimi ninavyomiliki ndinga hii hapa.
Mmiliki kiboko. Aje anamlisha na nini?
Si unajua mambo yao. Kuna viboko wengine wa kawaida tu kama wanyama pori. Lakini yule naonaga hana madhara, yani hata akizama hapo unapitisha tu mtumbu juu yake chwa, wewe unaenda za.
Hakusumbui.
Ukitoka anaibuka tena. Anacheza cheza tu hapa. Mamba nao wamo, ila ukijichanganya kwa mamba unaenda.
Hakuonei huruma.
Ana au yule anakumeza.
Sawa. Mtazamaji, hayo ndio mambo yaliyoko huku, yaliyoko Chitale huku, Majita, Makojo huku.
Mbona ameshakula watu wengi huko.
Bwana, kitu kingine nilichogundua ni kwamba ili eneo ni kivutio, ni moja ya vivutio vizuri vya utalii ambavyo pengine havijafahamika na sasa serikali inaweza ikafanya namna. Kama serikali, wadau wa utalii mnatazama, kama mnaweza mkafanya namna huku mkiwaleta wazungu huku, eti au unasemaje? Wazungu wakija huku si wanakujaga,
Wanakuja wanaenda pale kisiwani, mara pale mamba ukienda ni live unamkuta yuko juu ya jua anaota jua.
anamuona live.
Kuna mawe yale miamba. Unakuta yuko hapo juu.
Au wazungu wanakuja yani rasmi kiutalii au wanakuja tu labda shortcut?
Yaani wale waga wana mambo yao tu. Ila wanakujaga kwa mwaka mara moja, mara ipite miaka miwili mitatu hawaonekani.
Okay.
Maana kuna kitu pale kama dhahabu.
Wanakuja.
Walikuja wakaweka pale kitimbo chao cha chuma na simenti pale kwenye kamlima. Sasa kuitoa wakasema wakichimba kile kisiwa kitafanyeje? Kitazama, maana iko chini ya maji.
Okay.
Kwa hiyo ile ni kama chata tu ya chaga pale. Kwamba kuna vitu hapa, kuna mali hapa.
Siku nyingine tutavikuta. Okay. Ni hivyo sasa tunaendelea kuzipiga stori hapa Chitale, Makojo Majita. Na hivyo ndivyo kaka yangu hapa amenielekeza. Nataka nifahamu kuhusu familia yako. Wewe ni baba wa watoto wangapi, mke, mama, au kama upo kwenye hayo mambo?
Familia ninayo. Nilibahatika kuwa mke wa kwanza, akazaa watoto mapacha wote wa kiume, wote wapo hai, wako darasa la 4 sasa hivi.
Okay.
Wako huko Bunda wanasoma.
Okay.
Tukaachana, nikaoa mke wa pili, tukazaa naye watoto watatu, wakafariki wawili, mmoja yuko hai wa kike.
Yuko huko Nyeunga Geita huko. Anaitwa Anita Sengerema kule, anaitwa Anita.
Sengerema pale. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi na familia ya watoto watatu
Wote unawapambania na unajua nina baba, tuna baba.
ambao wako hai.
Okay.
Sawa. Ila kwa sasa sina mke.
Sawa. Kwa hiyo sasa uko single?
Niko single.
Uko single kweli? Kuna mtu anaweza akawa anakutazama hapa akasema
Hamna, sasa hivi sina mtu. Niko single.
unagawa 07 zako au tunazitunza?
Naweza kugawa.
Tuzigawe. Basi mtazamaji, nitakwambia 07 zake baadaye pale. Kama unaweza uka fresh. Tuangalie kuhusu hali ya uchumi huu sokoni. Ukienda kwa siku labda unatarajia kupata kiasi gani?
Hali ya uchumi yenyewe ni nzuri.
Kutoka.
Kulingana na kipato, maana unaweza ukatoka huko hata sangara kilo 10, maana sasa hivi kilo ya sangara inauzwa 10,000.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni laki imeingia.
Oh.
Au kaja na kilo 20 ndio umehesabu 200,000 kwa siku.
Okay. Okay.
Kama mambo ni magumu, hata 50,000 unapiga kwa siku.
Piga kwa siku. Mbona vijana, fursa ziko huku. Kuna kijana mwingine unahangaika huko mtaani unatukaba, alafu ka 5,000 unachukua huko kwa siku. Kijana yuko hapa, yani soko likienda vibaya ana 50,000 kwa siku, lakini soko likiwa maridadi 200,000.
Na soko liko vizuri, yani kipato, yani ni kulingana kipato, kama ukipata samaki wengi kipato kinaongezeka.
Soko liko vizuri sasa hivi.
Kama hali ni mbaya kule ziwani, ndo maisha kama hayo 50 kwa siku.
Kwa hiyo vijana, fursa zipo, msikae mkilalamika kwamba tunahangaika na maisha wakati kuna sehemu kama hizi za vitega uchumi ambavyo muda umefika. Sawa, wadau wanakuja sasa hivi. Tunakuja naye huko huko.
Hao wanaingia kupiga kazi, ile ndo nyavu ya dagaa ile.
Wanaingia. Ile ni nyavu ya dagaa, wanaenda kupiga kazi. Wale ni wadau wale pia mtazamaji.
Hao wanapambana usiku kucha, watarudi asubuhi hapa.
Wanarudi ndio wanakuaga na vibatali batali vikoroboi.
Hawa watumie vibatari. Wanapambana hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu mambo yanaenda.
Vibatari wametoka jana, hao wenye taa.
Okay.
Giza imeisha, wametoka jana.
Okay.
Kwa hiyo wanapiga zote furu nini.
Sawa ndugu yangu. Sasa kwa ufupi mtazamaji, kulikuwa kuna vingi sana tunatamani kuvifahamu. Lakini nimwache sasa, nimwache rafiki yangu tulikuwa tunapiga naye story hapa, labda akushauri, uishauri serikali na vijana bwana. Unawaambiaje vijana kwanza? Kuna vijana kama nilivyokuambia wanakaa, mimi kwa mfano mimi napotoka ni jiji moja maarufu Tanzania, lakini ile jiji mida ya saa 2 saa ngapi kipita, amna, sio da.
Mtaani. Wapi da?
Ni Arusha Chuga, unapajua Chuga?
Sasa ndo nilikuwa naishi.
Ulikuwa unaishi Chuga, unajua maisha ya Chuga?
Ila mimi nilikuwa sehemu moja, niko Eyasi Mang'ora huko. Kule bwawani kule.
Okay. Sawa, sasa huko mida ya saa 3 wanakuvizia, wanakukaba, kama una 5,000 wanaenda nako.
Wakana pambana hapo.
Lakini wewe umetuambia kwa siku 200,000. Unawaambiaje vijana kama hao labda?
Fursa ipo. Kama wakihitaji namba zangu nitaacha.
Taacha.
Kama wakihitaji kupiga kazi
Hawataki kuja wa connect, wafanyie connection. Wataweza, lakini watu wa Chuga au unavyowaona watu wa Chuga.
wanaweza, kwani shida ili mradi tu uwe na nguvu na moyo wa kujituma.
Nguvu na moyo wa kujituma.
Mambo yanaenda tu.
Okay.
Kwani mimi nimezaliwa najua hii kazi, nilikuwa sijui.
Hawataogopa. Kama kujua, kama hujui kuogelea.
So huyo hajui kuogelea, mbona anapiga kazi?
Ah, kumbe hajui kuogelea lakini yumo humu anazamia.
Huyu dogo.
Okay. Sawa. Na serikali labda,
Kuogelea, yani kuogelea sio shida sana.
serikali ya Musoma kuna kitu ya kuiambia au unaogopa?
Achana naye.
Amna, unaweza ukawaambia watu jengee hapa ka daraja kakuwa tunafikia kasoko. Kwani hapa kuna soko la samaki mnalouzia?
Hamna alipo.
Halipo, si ndio?
Hawajajenga bado, hamna.
Vitu kama hivyo sasa unaweza hawana mpango.
Na wana mpango huo. Hawana.
Usikute hawajaona kwamba hawajui kuna soko linaitwa Chitare.
Viongozi wamelala, viongozi wamelala.
Viongozi wamelala. Ni kuwakumbusha tu.
Wamesinzia.
Jamani, viongozi wa Chitare, viongozi wa Musoma, hapa Chitare tunahitaji vitu kama soko la samaki. Mimi nawasemea wavuvi, mimi kama mimi. Kwa maana nimefika hapa nimeona, sijaona soko la samaki, sijaona vitu kama madaraja. Mwajengee miundombinu kwa ajili ya kusapoti shughuli zao za uvuvi. Wafanye maendeleo yao kama vijana na vitu vingine viweze kusonga mbele, wasaidie kulijenga taifa la Tanzania. Maana kwenye uvuvi humo kuna kodi vinachangia maendeleo ya taifa. Kwa hiyo viongozi mnaotutazama, tunafikisha vilio vyenu kwenu. Vilio vyetu kwenu. Tunahitaji masoko, tunahitaji miundombinu ya Mizuri ya kusapoti kazi za uvivu za uvuvi, sio za uvivu ili vijana walete maendeleo kwa taifa. Neno la mwisho kwa mtazamaji wetu.
Mimi nakushukuru kiongozi.
Ndio.
Asante kwa kutufikia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Wapo wanaokabakaba watu huko mtaani waje wapige kazi.
Wanaokaba mtaani waache kukaba, waje wapige kazi. Kazi
hiyo sio kazi. Unajua ukiwa mwizi utakufa muda wote.
Labda tofauti kama mtu anaogopa kuingia majini, kuna kazi nyingine anaweza akapata hapa pembeni labda.
Anaweza akaja hata na kamtaji, kawa ananunua samaki anauza.
Okay.
Na yenyewe ni kazi. Sio mpaka uende ziwani tu. Unachukua kwa mvuvi na unapeleka sehemu unauza. Maana watu wengi, kuna watu hapa wanatoka Arusha wanakuja kununua samaki huku, wanapeleka Arusha wanakaanga. Wanapeleka masoko mbalimbali, maisha Yanasonga.
yanasonga. Safi. Hivyo ndivyo tunamaliza The Edge Talks ya SQF TV kutokea hapa Chitale. Makojo, Majita, Musoma vijijini, mkoa wa Mara. Nyuma ya kamera alikuwepo Dani. Mimi naitwa Pantaleo Rugwisha. Bye bye kwa leo mpaka siku nyingine.
Unaangalia Edge Talks.